Nipe swali. Kuna swali hapo? Hamna. Kompyuta unavyoenda kununua dukani ni lazima uangalie vitu vitatu. CPU, hard disk sijaielezea, lakini hard disk tunajua umuhimu wake nini, ni storage. Kama una mamovie mengi sana unataka kuweka kwenye kompyuta yako, lazima upate hard disk kubwa. Kama una utumii sana mamovie, ma storage makubwa makubwa, basi hata ukiwa na hard disk ndogo inakutosha. Lakini isije ikawa una kompyuta unanunua kwa ajili ya kwenda kuingiza nyimbo, alafu unataka hard disk ndogo. Umefeli hapo mzee, kwa sababu lazima utafute nyingine kubwa. Kwa hiyo vyote lazima vya kuangalia. Kama ni utumii sana mambo mavumbi, basi nunua hata ndogo. Kwa hiyo vitu vitatu vya kuangalia kwenye kompyuta. Hata leo ukienda dukani, basi angalia vitu vitatu. Na ndio maana hata hapa imebanduka tu lebo yake. Hii lebo inaonyesha lazima ukuwekee lebo. Unaona sehemu ya kwanza umeandika CPU, box la kwanza. Box la pili umeandika RAM na box la tatu umeandika HDD, kwa sababu wanajua kwamba mteja anapokuja yule ambaye muelewa anataka aangalie hapa. Maana kompyuta ziko nyingi pale. Kwa hiyo lazima mteja akiperuzi tu macho hivi, maana yake anaangalia, anasoma hapo kwamba iko wapi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kishaona angalau hapa labda CPU imeandikwa labda 3.2 GHz, akiona pale RAM imeandikwa labda 8 GB, akiona pale labda hard disk imeandikwa 500 GB, utajikuta anaanza kukimbilia kwanza kuulizia hii. Hivi shilingi ngapi? Sasa hapo lazima utajue ndefu kwa sababu tayari pale umesha specification ni kubwa. Kwa hiyo lazima hela yake akikwambia sijui hii nipe 500,000 au hii 600,000, ushangai sana kwa sababu umeshajua kwamba hii hapa ndio maana naiambia hiyo. Kwa hiyo utakuja tena kuangalia tena nyingine. Wewe kazi yako kusoma tu. Ukiona labda hapa kuna nyingine huko imekushinda huko. Umeona sijui 2.0 GHz, umeona sio RAM sijui 2 GB, umeona sio hard disk 360, maana yake tayari imeshapunguzwa. Kwa hiyo utakuja tena kuulizia na hii. Unaweza ukaambiwa hii hapa 320 nipe. Au nipe tu 300,000. Kwa sababu tayari ishapungua. Kwa hiyo hapo unakuja kuona ndio maana ikaniambia 300,000 kumbe. Sasa je, tayari hiyo 2 GB ulishawahi kuwa na experience speed yake hii inakuwaje? Ndio hapa lazima nawe uwe unajua kutumia kompyuta. Kwa hiyo kama unajua kutumia kompyuta, unajua kuna kompyuta kule ya fulani nilitumiaga ilikuwaga na 2. Ile speed yake lakini iko vizuri vizuri, acha nichukue hata hii. Kwa hiyo tayari umeanza kutumia kompyuta unazijua. Lakini kama yule ambaye hajui au wewe nimeshakufundisha hivi kwamba lazima tuangalie hivyo vitu, lakini bado hujajua kwamba ya 2 inakuwaje, speed yake bado hujajua. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuulizwa bado dukani. Kwa hiyo ni bora kumbe ujanja naye ndio maana unasaidia. Ndio maana unasema jifunze kompyuta, lakini jifunze kuazima azima na kompyuta za watu, hebu cheki zile specifications zake. Kwa hiyo ukishazima tu kompyuta ya mtu, angalia kule memory yake, angalia ya huyu hapo memory yake, hapa ndo utajua. Afu tumia ndani ya dakika 5, tumia ndani ya dakika kadhaa. Kwa hiyo ukishajua kutumia kompyuta nyingi, wewe hata ukienda dukani mzee uko vizuri zaidi, yani huwezi ukaingizwa chaka, kwa sababu umeshajua kompyuta fulani ina ngapi, kumbe ya ngapi inakuwaga hivi, hii ya ngapi inakuwaga hivi. Kwa hiyo hata tukienda dukani unajua kabisa kwamba hii hamna hii. Hata ukiambiwa labda umeona pale specification ina 1.9 GHz, alafu sijui ina 2 GB RAM, alafu sijui hard disk sijui ina 60 sijui GB. Ukishaona hivyo na hamna hiyo chenga, yani hata akikwambia sijui nipe 200,000, unaambia hamna, hapa sikupi, huwezi ukanipa kompyuta kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari ulishaionayo kompyuta ya fulani ilikuzingua kutokana na hiyo specification. Kwa hiyo huwezi ukachukua, sababu utajua ni ile ile itajirudia hali ile. Kwa hiyo lazima utaenda kwenye ile ambayo unaisema hii niliitumia iko vizuri. Kwa hiyo kutumia kompyuta tofauti tofauti, na sio kutumia tu, bali kuangalia na hii kompyuta unayotumia na uwezo gani. Hiyo sasa, hiyo ndio maana tunafundisha kompyuta, lakini kuna vingine lazima ufanyaje, ujiongeze wewe kama wewe. Sio unasema mbona mwalimu hajanifundisha na hii iko vipi? Ah, mimi siwezi kwa sababu hapa kuna kompyuta hizo. Inawezekana ukiangalia kompyuta hii uwezo wake na ukiangalia kompyuta hii uwezo wake zinakuwa ziko tofauti. Hapo naye ndio utakuwa una study mwenyewe. Kwa hiyo mwanafunzi mwingine mjanja unaikuta leo yuko hapa anatumia anaangalia ukubwa wake. Kesho yuko hapa anatumia anaangalia ukubwa wake. Huyu kumbe anajaribu kuangalia sababu yeye humo kuna kompyuta mbili tatu. Hapo hapo naweza nikajifunza jinsi ya spidi zinavyokuwa zinaenda. Hii iko vipi na iko vipi. Kwa na hata mtaani au hata ile ya nyumbani unaweza ukaiangalia afu ukajua. Kwa hiyo hata kesho ukienda kununua kompyuta dukani, nafikiri utapata kompyuta ambayo sahihi zaidi. Huwezi tena ukaingizwa chaka.
Iko hivyo. Nikifundishaga hivi hapa kwenye hicho kipengele huwa waga staki tena mtu siku kesho kesho kutwa umeenda huko mtaani, hata jamaa amekuletea kompyuta mzee anauza sijui shilingi fulani, sije tena ukaanza kumuuliza vipi kompyuta iko vizuri. Sasa unamuuliza mtu iko vizuri kwa macho, unatakiwa uikague ndani. Sasa hata ukienda pale dukani sio vizuri ukiona tu imewekwa lebo hivi halafu ukalizika kusomea hapa na ukaichukua. Je, kama unasafiri unaenda mikoani umelizika kusomea na lebo yako? Maanake ukisafiri ukienda mikoani ukalizika hapa, huenda labda yule ambaye bandika lebo alikosea, alijichanganya lebo hii akaweka hapa naye akachanganya, kwa hiyo ameshakuuliza hapa. Kwa hiyo ni vema zaidi unaponunua kompyuta usilizike na pale, iwashe, mwambie niwashie. Alafu kuna sehemu ya kuangalia ili kuona hizo zilizoandikwa pale. Tunaangaliaje? Ndo siku kama ndakumbuka wewe utanikumbushia, tutaenda kuangalia. Kwa hiyo na mara dukani au mtu akikuletea kompyuta, sehemu ya kuangalia, au hata unapokuwa na kompyuta yako pale nyumbani ili kujua uwezo wake, kuna sehemu ya kufungua ya kuangalia, utakuja kuona uwezo wake. Nipe swali. Nimemaliza, nimeongea sana hapo kwenye kipengele kwa sababu ndo kompyuta yenyewe iko hapo. Nipe swali. Hamna. Wala sije tena siku mzee kompyuta ina uwezo mdogo hapa alafu unaanza kuistakisha mwenyewe kwa makusudi. Unai overdose mwenyewe, yani unajua kwamba wewe bado somo hujalielewa. Kwa hiyo lazima tuendane na kile kitu tunachokitumia, tabia yake, ili mambo yaende vizuri. Kesho tutaendelea na mambili na mambili ni kitu kingine, ni practical. Ndio maana leo nimekomaa kwanza nimalize hapo. Hiyo practical tutaenda kuiwasha sasa kompyuta kwa vitendo sasa tunaenda kuona. Leo nataka nimalizie tu hapa kufungua hii hapa, nimesema twende kuona vilikuwa ndani basi. Ndio somo letu la leo linaishia hapa. Umesema hamna swali. Naenda kuifungua ili tumalizie vitu vya ndani sasa. Somo letu liishie leo. Maana kinakokaaga huko ndo hapo. Hapa ndo inakokaa. Lakini inaweza kukaa nyingine. Tunaona kwamba kumbe kuna nyingine inaweza kukaa hapa juu. Wametuwekea na nyingine. Umeona? Kwa hiyo hata hapa nayo inaweza kukaa. Siko hata mbili. Kwa hiyo tayari hii ndio inaitwa hard disk sasa. Ndio ile tulisema ndio storage. Ndio maana wameweka mbili hizi, wanamaanisha kwamba huenda umejichanganya leo hauna uwezo wa kununua kompyuta ambayo ina storage kubwa kiasi ambacho ulichokuwa nacho, lakini ulibahatisha RAM pamoja na processor ni kubwa, imetosha, lakini hard disk uwezo wake ilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kesho kesho kutwa ukapata hela nyingine ukanunua hard disk kubwa, huenda matumizi umeyabadilisha ya kompyuta, sasa unataka kuweka mamovie au kuingizia nyimbo, basi nenda kanunua hard disk nyingine sasa kubwa, ndio unaiweka hapo. Kwa hiyo utaziunganisha hizo hard disk zote, kwa hiyo kule storage ita plus itaongezeka zaidi, inakuwa kubwa. Kwa hiyo unajikuta huko unaweka mamovie huko mamovie, ndio maana amekuwekea na hard disk sehemu nyingine ndio mweka hiyo, kwa sababu anajua umuhimu wake. Hawezi kuwekea moja tu, maana unaweza ukafeli sehemu moja afu kesho kesho kutwa ukapata hela ukanunua tena na nyingine tena. Lakini tunaona nyingine hii hapa, RAM ile iko wapi? Ile RAM iko wapi? Hii nafikiri ndio unaiona, ndio hii hapa imechomekwa. Kwa hiyo inachomekwa humu kwenye hizo slot zake. Kuna sehemu zingine bado humu ndio inapoingia. Sema RAM hii sio ya humu, ndio maana haiwezi kaingia, haziendani. Haya, kwa hiyo hapa ziko mbili, kuna moja hii, kuna moja hii. Lakini kuna sehemu tatu. Kuna moja hapo unaweza ukaweka na nyingine ya pili unaweza ukaweka hapa. Na hapa moja imewekwa na nyingine ya pili unaweza ukaweka hapa. Kwa hiyo umekuwekea sehemu nne za RAM. Kwa nini? Kwa sababu kama tulivyosema ni kwamba wanajua kwamba huenda RAM itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo nenda kanunue nyingine, chomeka. Nenda kanunue nyingine, chomeka, ongezea ukubwa ili mambo yaende haraka haraka spidi. Maana huenda umebahatisha kompyuta umenunua RAM ni ndogo, ndio maana mkuongezea na zingine. Kwa hiyo huenda hii ilikuwa labda na GB moja ikachomekwa na GB tena moja. Kwa hiyo zikawa jumla ngapi? GB mbili. Kidogo mambo yakawa yanaenda haraka haraka. Ndio maana mkuongezea na nyingine. Kwa hiyo RAM kumbe unaweza ukachomeka ukanunua zingine. 25,000, 30,000, 40,000 inategemea unanunua GB ngapi ya hiyo RAM yako.
Nituma nini kabisa tume WhatsApp yako.
Haya.
Ndio maana
Kwa hiyo RAM hapa tunajua tu kwa nani, lakini kuna CD au DVD ROM ndio hii hapa. Iko mpaka huko juu. Ila sijui hapa utaona vizuri.
ndio maana.
Ila mimi naona, unaona kuna kitu hicho. Hiyo iko hapa chini imebanwa hii hapa. Hii ni kama pembe nne kama hii ni hii. Imebanwa hapa. Iko hivi kwa huku kwenda huku. Lakini hii ndo kona yake iko hapa. Maana hapa kuifungua au kuitoa mpaka tena tuitoe hii ndo tuipate hii hapa. Ukubwa wake inakuwa kama hii, haina tofauti na hii hapa. Pembe yake ndo yenyewe imekaa hapa, sema imebanwa hapa chini. Hiyo ndo inaitwa CPU sasa au processor, ndo imebanwa hapo. Ndio maana unaona kasiliwa kabisa, kwa sababu huyu ndo kila kitu kwenye kompyuta. Amejengewa kabisa na ile jumba hili. Kwa hiyo ile pale ndo inaitwa CPU. Ni kitu tu nikikitoa pale ni kama hicho hapa. Yaani ni kitu tu kinabebeka, ndo CPU sasa. Kwa hiyo ndo maana nimesema ni kuagiza nenda kaniletea CPU au nenda dukani kanunulie CPU, basi akilini wako kichwani kwako usizungumzie hii. Sasa hapa ndo muangalie wewe ambaye anakuagiza huyu amesoma au hajasoma. Maana huenda anayekuagiza.